Sema asante kwa Mungu wangu,
Nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele.
nasema asante.
Amina. Nitaimba sifa zako
Wanagawa bahasha, wanagawa bahasha ya sadaka ya shukrani, sadaka ya shukrani.
mbele ya watu wote. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nitaimba, nitaimba sifa zako
Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, nitaimba sifa zako mbele ya watu wote,
mbele kwa maana
kwa maana fadhili zako zadumu
zako milele.
milele na milele. Amina.
Nasema asante
Nasema asante
wako Bwana,
kwa Mungu wangu, nasema asante
nasema asante oh,
kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele.
kwa maana zako milele milele. Oh, nasema asante
Nasema asante
wako Mungu,
kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako.
nasema asante.
Zako zadumu milele na milele. Bwana asifiwe. Haleluya. Wangapi tunamwamini Mungu? Wangapi tunaamini anaweza kufanya mambo ya ajabu? Tunapoenda kuombea sadaka, mtu wa kibodi, asante. Asante. Asante mtu wa kibodi, kidogo niongee. Tunapoenda kuombea sadaka, tunapoenda kuombea sadaka, nataka ufahamu kwamba kwenye haya maisha, as long as umembeba Mungu ndani yako, Biblia inasema yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Hata kama unapita mahali pagumu kiasi gani, kama Mungu hajakukatia tamaa, na wewe usikate tamaa. Kama Mungu amesema hilo jambo anaweza akaliondoa, unachohitaji wewe ni kuamini, sio kukata tamaa. Na changamoto ya watu wengi huwa tunakata tamaa mapema, alafu tuna Mungu ndani yetu, lakini tunakata tamaa mapema. Maadamu umembeba Mungu ndani yako, maandiko yanasema nitwishe mizigo yako na fedheha zako zote.
Alafu anasema jitwishe nira yangu. Alafu anasema nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Manake kama ulikuwa na magonjwa, ukiyapeleka kwake kama mzigo, huondoki hivyo hivyo. Anachukua magonjwa yako, alafu na yeye anakupa afya. Ndio anasema nira yangu mimi ni laini, sio mzigo, ni nyepesi. Kwa hiyo as long as umembeba Mungu, usiruhusu kukata tamaa. Biblia inasema mambo yote yanawezekana kwake yeye aaminiye. Una Mungu ndani yako. Ukimwamini, majira yoyote yale anaweza akafanya jambo kwenye maisha yako. Majira yoyote yale, muda wowote ule, anaweza akafanya kitu kwenye maisha yako. Na maombi yangu kwako, maombi yangu kwako, Mungu afanye kitu ambacho kitawashangaza ambao hawakutegemea kama Mungu wako angekufanyia jambo la baraka. Maadamu tumemwamini huyu Mungu, afanye kitu ambacho wale waliojua tunapoteza muda kumtafuta Bwana waone ya kwamba hakika tunaye Mungu. Sema amen. Ninakuombea mwezi wa tatu, Mungu akufanyie jambo. Mungu akufanyie kitu. Mwezi wa tatu Mungu akufanyie jambo katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amina. Na tumeingia mwezi wa ngapi? Tumeingia mwezi wa ngapi? Tumeingia mwezi wa ngapi? Sema mwezi wa tatu. Sema kwa sauti, mwezi wa tatu. Mwezi huu wa tatu, kitu Mungu amenipa ambacho tutakuwa tunapita nacho, tutakuwa tunajifunza the language of faith. Tutakuwa tunajifunza lugha ya imani. Amen. Mwambie jirani yako lugha ya imani. Kwa tunaanza hilo somo kuanzia Jumanne, the language of faith, lugha ya imani. Na ninaamini kama utafuatilia somo hili, ninaamini kuna kitu kitafanyika mwezi wa tatu. Kuna kitu kikubwa kitafanyika mwezi wa tatu. Amen. Nataka nikupe tu kidogo, umze kidogo, alafu tuingie kuomba, kuombea sadaka na tuombe tena kidogo, alafu tutakuwa tunamaliza. Amen. Naomba watu wa media niandikie Mwanzo, tuwekee Mwanzo hapo 15 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Anasema baada ya mambo hayo, sema baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi likinena, usiogope. Mwambie jirani usiogope. Mwambie mwingine tena kwa sauti, usiogope. Nitaendelea kusoma. Anasema usiogope, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, e Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto? Na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski? Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje, akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako.
Akamwamini Bwana naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Emsema akamwamini Bwana. Baada ya kumwamini Bwana nini kilitokea? Nani huyo? Nani aliyemhesabia jambo hili ni haki? Ni Mungu. Alimhesabia nani? Ibrahim. Kwamba hiki ulichoamini ni haki yako. It is your right. Lazima upate. Sasa unisikilize. Wote tunafahamu Mungu alisema na Ibrahim kwenye Mwanzo 12. Ule mstari wa kwanza ukisoma pale, alikuwa na miaka 70 na ngapi? Na 4. Mungu akamwambia Ibrahimu, nitakupa mtoto, we toka. Na Ibrahimu akatii, akatoka, na akajua Mungu atampa mtoto. Akaamini. Lakini kadiri siku zilivyoenda, anazeeka. Majirani nao, na yeye alikuwa na majirani, wakawa wanamsema, unajidai umeokoka, eh? Unajidai una Mungu wako, lakini angalia unazeeka, huna mtoto. Na hata siku alipokutana na Mungu, Ibrahimu anamwambia Mungu, nazeeka na kile ulichoniambia bado sijakiona. Angalau Ishmaeli ungemkubali, na yeye umemkataa. Mungu akasema isiwe kesi, Ibrahim njoo. Akamchukua katika maono, akaenda kumuonyesha kile ambacho amekuwa akimwambia nitakufanyia. Akamwambia, unaona hizi nyota? Ambia zihesabu. Unaona huu mchanga? Hesabu. Akamwambia ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Ibrahim alipoona kwa jicho la imani, macho ya ndani, Biblia anasema kuanzia pale alimwamini nani? Bwana. Kwa ungekutana na Ibrahim ameshaamini, anasema mimi na watoto Bwana, mke wangu anazaa. Ibrahimu, mbona tuone hata mmoja? Ambia hapana, nimeona, nimeshawaona. Ambia Bwana, wewe umeanza kuchanganyikiwa. Lakini baada ya Ibrahim kuona, Biblia sema akamwamini Bwana, akamwamini Bwana. Na the moment alivyoamini, Mungu akamhesabia kwamba Ibrahim, jambo hili ni haki yako. Nachotaka ni kuonyesha ambapo sasa somo letu linaanzia, the language of faith, lugha ya imani. Alipotoka kwenye ile presence ya Mungu, alirudi kwenye mazingira yale yale. Kuna mtu ananisikia? Alirudi kwenye mazingira, alirudi kwa majirani, alirudi kwa ndugu, alirudi kwenye vipimo. Akiwa kwenye uwepo wa Bwana ameamini. Lakini kuna maisha baada ya kutoka kwenye uwepo wa Bwana. Kuna maisha baada ya kutoka kwenye uwepo wa nani? Ibrahim kile alichoona, na baada ya kuona na Mungu akamwambia Ibrahimu, hii ni haki yako. Hata aliporudi kwenye mazingira yale yale, hakusema kama mazingira yanavyosema, ila alisema kitu alichoamini. Punga mkono kama mnanielewa. Okay. Ngoja nijaribu hivi. Changamoto sio kuomba. Changamoto ni baada ya maombi. Unaongea nini baada ya kuomba? Tazame jirani, muulize, baada ya maombi unaongeaga nini? Hiyo ndio changamoto. Ukiwa kwenye maombi, kwa jina la Yesu, Kansa yeyuka kwa jina la Yesu. Unarudi nyumbani, taarifa ya daktari iko pale pale. Kanisani umeamini kansa imeondoka, ila taarifa ya daktari inakusubiri. Baada ya kurudi kwenye mazingira yale yale, nini unakiongea? Nini unakisema? Kwenye uwepo wa Bwana umesema nimepona. Umerudi kwenye mazingira yale yale, majirani wale wale, unabadilisha unachosema. Sijui kama nitapona. Naendelea tu na maombi. Najua tu ipo siku Mungu atafanyaje. Kwa hiyo unisikilize, watu wengi, nisikilize vizuri. Haleluya, haleluya. Watu wengi miujiza yetu, narudia tena, narudia tena, haleluya. Na watu wa media, narudia tena, sema amen. Watu wengi miujiza yetu huwa tunaifuta kwa maneno tunayojitamkia baada ya kutoka kwenye maombi. Kile unachosema baada ya kutoka kwenye uwepo wa Bwana. Kwenye uwepo wa Bwana umeamini ya kwamba umepona, lakini baada ya kuondoka kwenye uwepo wa Bwana unarudi kwenye mazingira yale yale yanayokuzomea, yanayokuambia waliowahi kuumwa ugonjwa kama wa kwako hawajawahi kupona, wote walikufa. Lakini kwenye uwepo wa Bwana umeamini ya kwamba umepona na umepokea. Ukisharudi kwenye hayo mazingira yanayokuzomea, yanayopiga kelele, ndio unafuta muujiza wote, unafuta maombi yote uliyoyaomba kwenye uwepo wa Bwana. Unaanza kujisemea, hata mimi ugonjwa siwezi kupona, nasubiri tu kufa. Ni wewe kwenye maombi ulisema, uliomba na ukaamini Mungu amefanya, lakini ni wewe huyo huyo umeondoka kwenye uwepo wa Bwana. Cheki unachosema. Maandiko yanasema ukiweza mambo yote yanawezekana kwake yeye aminie. Na kama umeamini ya kwamba umeshapona, haijalishi mazingira yanakuambia huwezi kupona, wewe lazima uongee kile ulichoamua kuamini. Si kama naongea na watu hapa, naongea na watu hapa. Ibrahimu alipotoka kwenye uwepo wa Bwana ameamini. Majirani wakimcheka, unazeeka una mtoto, ambia ni wewe umesema, mimi subiri nimuone naenda kuzaa. Ameshaamini the language of faith. Lugha ya nini? Ya imani. Punga mkono kama mnanielewa. Na oh my God, 2018 kuingia 2019 nilipata shida ya uvimbe kwenye koo. Ndugu yangu huyo anakumbuka. Na ndio nilikuwa naanza huduma. Nilikuwa nikiongea kwa mfano kama hivi, nimeongea kwenye mkesha, nitakaa wiki nzima siongei tena. Nikaenda kufanya check up Muhimbili tukiwa na mke wangu. Wakaingiza kile kipimo, wakakuta kwenye vocals kuna uvimbe mkubwa sana. Wakaniambia hutakiwi kufundisha. Kipindi hicho nilikuwa nafundisha shuleni kama mwalimu. Wakaniambia hutakiwi kuimba, hutakiwi kuhubiri, unatakiwa ukae nyumbani, usiongee wala usiongee na simu, utulize hilo koo. Wakaniambia miezi mingapi? 3. Siku moja akanitembelea mtumishi mmoja, akaniombea, akaniombea na akaniambia umepona. Akaniuliza unaamini? Kaambia naamini nimeshapona. Sema haleluya. Sasa siku hiyo nikaamka usiku kuomba, nikaomba kwa sauti na test kama nimepona. Naamka asubuhi sauti imekata. Unajua nilichoanza kuongea? Niambia hii ngoma mpaka operation. Ni mimi mtumishi aliponiombea nilisema nimepona. Ila baada ya kurudi kwenye mazingira yale yale, Yakabadilisha ukiri. Na unisikilize, shetani ni mwongo. Yesu alipokufa pale msalabani alimnyang'anya mamlaka na nguvu. Shetani hana nguvu tena. Ila anachofanya leo kuwakwamisha watoto wa Mungu. Ukisoma Biblia hakuna mahali wameandika shetani ana nguvu, ila wameandika shetani ni genius. Sema genius. Sema kwa sauti genius. Na kama ni genius, maana yake ana tricks, ana mbinu ambazo anajua nikizitumia kwa huyu mtoto wa Mungu hapa hachomoki. Na mbinu anayotumia ni kukuletea mazingira ambayo yanaitikisa imani yako. Na yakishatikisa imani yako, imani kishatikisika inabadilisha kile unachokisema wewe. Alafu kile unachokisema yeye anakitumia kukufunga. Mungu amesema mwenyewe hawezi kupona, naomba nimshughulikie. Kwenye uwepo wako alisema nimepona, lakini alivyorudi nyumbani amesema. Na Biblia inasema hivi ya kwamba maana hatukosi kuzijua fikra za nani. Kwenye Kiingereza, kwenye Amplified Bible wametumia hatukosi kuzijua tricks, mbinu, mikakati ya shetani. Anajua ni kweli daktari amekupima wala hatubishi. Haleluya. Sema amina basi. Na amekupa na ripoti. Shetani anachofanya ukitoka kwenye maombi, huondoki unatafakari kitu Mungu ulichomwamini kwacho. Unaondoka anakuletea ile taarifa ya nani? Ya daktari kichwani. Anakuletea watu waliowahi kuwa na changamoto kama ya kwako, hawakupona, walikufa. Anakuletea mazingira yote ya hiyo scenario unayoipitia kwamba hata ukifanyaje uchomoki. Na akishakuja na hizo tricks, anachotafuta ni wewe uanze kuongea. Na ndio maana tukasema imani ina lugha yake. Kile unachokiamini, kama umeshaamini, mazingira yasikuyumbishe. Kile ulichokiamini anza kukisema. Kuna mtu mmoja amesema amina huku, nimeielewa, ngoja nije nimhubirie huyu wa huku. Hawa wengine hawa. Hebu sema amina kama mnanielewa. Sema amina kama mnanielewa. Sema amina kama unanielewa. Punga mkono wako namna hii. My dear, no matter the challenge. Ibrahimu alikuwa ameshazeeka, ni mzee, na mke wake alikuwa ameshazeeka. Lakini kwenye kitabu cha Warumi Jumanne nitakuonyesha, baada ya Ibrahim kuamini, alianza kuyatamka yasiyokuwepo kana kwamba yamekuwepo. Naongea na watu hapa. Kwa ungemkuta Ibrahimu ameshazeeka, lakini anamwambia Sara, ajiandae, unaenda kuzaa. Wanamcheka hivi vizee navyo. Ambia asubirini muone. Naamini waliandaa na baby show. Na maandiko yanasema yeye asiyekuwa dhaifu wa imani hakuangalia hali ya kufa kwa tumbo lake Sara, bali aliangalia ile ahadi ya Mungu ya kwamba utakuwa baba wa mataifa. Haleluya. Kuna mtu ananielewa? Punga mkono wako namna hii, unisikilize. Ukishaamini kile unachokiamini, mazingira yoyote ambayo utayapitia au yatainuka, yasibadilishe kile ulichoamua kuamini, yasibadilishe unachosema. Sema amina kama unanielewa. Na mimi natamka jioni ya leo umepona. Mazingira yasiinuke ya kuondoa hapo, umeshapona kwa jina la Yesu. Hata mazingira yakiinuka yaambie nimeshapona. Kuna watu wenye imani hapa. Kuna watu wana imani hapa. Alafu Ibrahimu alipoamini, kile alichoamini aliandikiwa kwamba this is your right. Hii ni haki yako. No matter umeshazeeka, no matter Sara hawezi kuzaa, lakini as long as umeamini hii ni haki yako, tumbo la Sara lililozeeka linatakiwa lijue kuzaa ni haki ya Sara. Na mimi nasemesha hiyo kansa inatakiwa ijue uponyaji ni haki yako. Ningesikia watu wanaosema amina. Kazi ni haki yako kwa jina la Yesu. Sema ni haki yangu kwa jina la Yesu. Wangapi wanasema ni haki yangu? Kupata ile kazi ni haki yako. Uponyaji ni haki yako. Kujenga ile nyumba ni haki yako. Kupata visa ni haki yako. Wangapi wamemwamini Bwana hapa kwa mambo makubwa? Gonga na jirani yako, mwambie ni haki yako kuolewa, ni haki yako kujenga, ni haki yako kupokea uponyaji. Wangapi wanaamini jioni ya leo kwamba wamepona? Sema nimepona. Sema kwa sauti, nimepona. Hallelujah. Okay. Namalizia alafu tunaingia kuomba. Wakati nikiwa Kigoma nilimwamini Mungu kwamba nitaishi Dar es Salaam. Alafu hatukuwa na mjomba wala shangazi da, ila nilimwamini Bwana. Baada ya kuamini nikawa nawaambia ndugu zangu siku moja nitaishi da. Wananicheka, da una mjomba, da una shangazi. Naambia siku moja nitaishi da. Hallelujah. Mungu alifanyaje sijui, ila leo nimejenga Dar es Salaam. Hakukuwa na uwezekano wowote wa sisi kuja Dar es Salaam. Hatuna mjomba, hatuna shangazi. Na niliamini ningekuja Dar es Salaam kwa sababu ya chuo. Chuo nikapangiwa Singida, sema haleluya. Lakini nilipofika Singida bado nilisema nilimwamini Mungu kwamba nitasomea chuo wapi? Kilichofanyika chuo chetu kilijaa, wakatuhamishia Dar es Salaam. Jina la kwanza lilikuwa la kwangu. Nilipokanyaga ardhi ya Dar es Salaam nikaisemesha lugha ya imani ya kwamba nitaajiriwa Dar es Salaam, nitajenga Dar es Salaam na ndugu zangu nitawaleta Dar, kwa sababu nimetangulia na wao watakuja Dar es Salaam. Saa hiyo ungenikuta nasema, ungesema ni kichaa, lakini ni lugha ya imani, na yeyote mwenye imani hauwezi kukuta kwenye kinywa chake anasema neno haiwezekani. No matter the challenge, atakwambia nitavuka tu. Mwambie jirani yako nitavuka tu. Saidie kumtikisa jirani yako, mwambie nitapita tu, nitatoboa tu. Wangapi wanaamini ipo siku? Pigia Yesu makofi mazuri. Sema lugha ya imani. Sema kwa sauti, lugha ya imani. Muulize jirani yako, wewe una lugha ya imani au lugha ya matatizo? Mwangalie usoni kabisa, mwangalie. Kuna mtu anasema yani lile deni linaenda kuniaibisha. Mwezi wa tatu hutaaibika. Nasema mwezi wa tatu hautaaibika. Ninakuombea mwezi wa tatu, Mungu aondoe kila laana kwenye maisha yako, aondoe kila aibu kwenye maisha yako, aondoe kila vita kwenye maisha yako. Mwezi wa tatu, yale uliyomwamini Bwana, acha yakatokee mwezi wa tatu. Nasema acha yakatokee mwezi wa tatu. Umeamini unapata kazi, acha mwezi wa tatu upate kazi. Umeamini kwa ajili ya visa, acha mwezi wa tatu upate visa. Haijalishi miaka yote umeenda ukakosa, mwezi wa tatu utapata, kwa sababu umemwamini Bwana. Na mwezi wa tatu uwe ni mwezi wa ushuhuda kwenye maisha yako. Nasema ukawe ni mwezi ambao na wewe utashuhudia kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Yale uliyoyaamini acha yahesabiwe kuwa haki kwako. Na mimi natamka leo, laana za familia hazitazuia, mapepo hayatazuia. Kama uzee kwa Ibrahimu haukuzuia, na wewe laana ya familia haitazuia, mateso ya familia hayatazuia. Wenye imani wangesema amen.
Jiandae kushuhudia mwezi wa tatu. Nasema jiandae kushuhudia mwezi wa tatu. Waganga hawatazuia baraka ya Bwana mwezi wa tatu kwenye maisha yako. Wachawi hawatazuia baraka ya Bwana kwenye maisha yako mwezi wa tatu. Hallelujah. Wangapi wanaamini mwezi wa tatu jambo la baraka linaenda kutokea? Sema amina kama mnanielewa. Kama Ibrahimu aliamini pamoja na utasa wa miaka mingi, aliamini akahesabiwa haki. Na wewe ukiamini, haijalishi kwenye familia yenu hakuna aliyewahi kuinuka, wewe ukawe wa kwanza kwa jina la Yesu. Sijui kama naongea na watu hapa. Nisaidie kugonga na jirani yako, mwambie wewe amini tu, usiangalie mazingira. Gonga na wakushoto na wakulia, mwambie wewe amini tu, amini tu. Tikisa watu wawili watatu, waambie wewe amini tu, wewe amini tu. Wanaoamini ningeona mikono yao hapa. Sema amen. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa sauti kubwa, kwa jina la Yesu. Kama Ibrahim imani yake haikuyumbishwa na uzee na utasa, na imani yake ikiwa ilimpa matokeo, sema ee Yesu, angalia imani yangu juu ya mwezi wa tatu, kwa habari ya kazi, kwa habari ya biashara. Sema kwa jina la Yesu, madhabahu za familia hazitazuia imani yangu kuzaa matokeo. Sema ninatamka kwa imani, maroho ya familia yasikie, yamezuia wengi, lakini sio mimi. Sema mimi naamini nitapenya. Sema nitapita mahali ambapo wengine hawakupita, kwa jina la Yesu Kristo. Wangapi wana imani hapa? Oh, uhesabiwe haki kwa jina la Yesu. Nasema ukapewe. Wangapi wanasema amina? Oh, maadamu umeamini, kama kwenu hawajengi, acha nyumba ya kwanza ikawe ya kwako. Sema amina kama unanielewa. Kama kwenu hawaolewi, ndoa ya kwanza ikawe ya kwako. Sijasikia amina zenye nguvu hapa. Gonga na jirani yako, mwambie utakuwa wa kwanza. Gonga na watu hata kama haamini, tunamsaidia kuamini. Mwambie ukawe wa kwanza kwenye ukoo wako kuleta mabadiliko. Wanaoamini wangesema amen. Sema ninaamini. Sema kwa sauti, ninaamini. Na ukishaamini hakuna hofu. Sawa? Nikiwa na uvimbe kwenye koo, nilitamka mimi sina uvimbe. Na nikatamka sitarudi tena Muhimbili. Sasa usiige imani yangu, ila nakufundisha. Uvimbe ulipopotelea hata mimi sijui. Mpaka leo sauti haijawahi kukwama. Itakwama lakini itatoka. Kilichonivusha hapo ni imani. Na kuna mtu utaomba sana, lakini what you need is faith. Tikisa jirani, mwambie imani. Mwambie kwa sauti imani. Kwa kumalizia, alafu tunaingia kuomba. Angalia hizi taa hapa, hizi taa hizi. Kwa imani zimewaka au zimezima? Kwa imani hizi taa zimewaka au zimezima? Wangapi tuna imani? Kwa imani hizi taa zimezima, zimewaka? Wangapi wasema teacher zimewaka? Si unaona hata mwenyewe zimewaka. Nyosha mkono. Wangapi wasema teacher, kwa imani taa zimezima? Kwa imani. Wapigia makofi. Umeona somo la imani lilivyo changamoto. Biblia inasema now faith is assurance of things hoped for. Imani siku zote inaongea kinyume cha hali iliyopo na inayoendelea.
Kama taa zimewaka, mtu mwenye imani atakwambia zimezima. Hata ukimcheka yeye anaamini. Na ndio maana maandiko yanasema aliye dhaifu na aseme mimi ni nani? Ni hodari. Aliye maskini aseme mimi ni nani? Muulize jirani, wewe unasemaga vitu gani? Yaani kuna mtu hapa mkesha ukiisha hapo nje tu, hapo nje. Ukitoka ndani kichomi kimetulia, nje. Yaani ukikanyaga tu hapo ndo kitabana, unasema tayari hii ni hali yangu. Na shetani na yeye ni mjanja, atakuchokoza chokoza. Mwambie jirani atakuchokoza chokoza. Na ndio maana ukishaomba unarudi kwenye mazingira yale yale. Nini unasema kwenye mazingira hayo hayo? Hicho ndo tunachosema. Haleluya. Wangapi wanaamini wamepona leo? Wangapi wanaamini kuna vitu vinaenda kutokea mwezi wa tatu? Wangapi wanaamini kwamba laana za ukoo hazitawakwamisha wao? Wangapi wanaamini kwamba ni sisi tutakaoleta mabadiliko kwenye familia? Jipige kifua, sema ni mimi nitakayeleta mabadiliko. Kuna mtu anasema kwetu hatuna hela. Imani imekwambia yanawezekana ukiwa na hela. Biblia inasema mambo yote yanawezekana kwake yeye, sio mwenye exposure, sio mwenye hela, sio mrefu, kwake yeye aaminie. Haleluya. Nataka tumwamini Bwana kwa ajili ya mwezi wa tatu. Wewe unamwamini Mungu kwa ajili ya kitu gani? Ndio hicho tunaenda kukitamka kwa Bwana. Sawa eh? Na kiandike kabisa, kiandike ili kikitokea mwezi wa tatu ukitiki. Na usiangalie mazingira. Tunaenda sawa? Usiangalie nini? Sijawahi kushuhudia, ila nakushuhudia kwa sababu ya imani iweze kukua ya kwako. Sawa eh? Mwaka juzi mwezi wa 12 nilimwamini Mungu. Mwezi wa 12 mwaka juzi kuja mwaka jana, namalizia, nilikuwa natumia gari aina ya Vanguard na ilikuwa inanisumbua sana, alafu sina hela ya kubadilisha. Namuona nani magari anacheka tuishi. Lakini nikiwa kwenye mkesha wa mwaka mpya ambao unavuka mwaka juzi kuja mwaka jana, tarehe 1 kuja mwaka jana huo tulioumaliza, nilimwambia Mungu, sijui utafanyaje, ila mwaka huu hii Vanguard nimeichoka, nataka gari mpya. Na nilikuwa nanunuaga magari yote niliyokuwa nayo ilikuwa ni second hand, nanunua kwa mtu. Sijawahi kufungua kitu mwenyewe. Kasema Mungu, nimechoka, nataka awamu hii kitu nikifungue mwenyewe. Na rafiki yangu alikuwa ananicheka, ah, jamaa huyu muha hata makaratasi hajayaondoa. Nilikaa nayo kama miezi mingapi. Sasa leo namuibia siri, sikuwa nimewahi kitu new. Sasa nimemwamini Bwana kwamba mwaka jana usingepita wa kwanza, wa pili, wa tatu, hata dalili ya kushika milioni 2 haikuwepo. Wa tatu, wa nne, wa tano. Nafikiri kwa ni mwezi wa ngapi? Wa tano, wa sita nafikiri. Yes. Kuna mtu mmoja akanipigia simu. Akaniambia Mungu amenisemesha. Wewe ni mtumishi na ameniambia unahitaji kutembelea gari angalau kidogo ikipita waseme kuna mtu amefanyaje. Ghafla nikasema apostle, kuna muujiza. Nikapelekwa yadi ya magari Muhamimi wa Kigoma, nikaambiwa chagua. Nikataka kuchagua IST. Maana sijui sasa mfuko wake, mimi nimeambiwa nini? Hata ungekuwa ukiambiwa chagua, utachagua nini? Sika kavitus. Yaani kwamba nichague kahela ndogo ambako najua nakaweza, si ndio eh?
Akaniambia, mtumishi, hebu acha ukigoma bwana, acha uaua huo. Ambia chagua gari ya maana. Nikaanza kuuliza bei za magari. Nikachagua gari ya milioni 40. Naambia mtumishi, acha huo ukigoma huo, nimekuambia chagua ndinga. Nikaangukia kwenye milioni 78. Akasema angalau sasa umeanza kuja. Nikasema ningejua ningechagua hata V8. Hata V8 angelilipia. Kwa milioni 78 akalipa. Nikachukua ndinga. Lakini nilimwamini Mungu tarehe 1 kwenye mkesha wa kuingia mwaka jana. Na hata nilipokuwa sioni dalili bado nilifanyaje? Niliamini. Sasa wewe unaamini kaimani kako kanayumbishwa, mvua ikija kaimani. Unaanza kusema jamani mimi na mikosi. Yaani a. Inua mikono yako juu kwa Bwana. Inua na hiyo sadaka. Sasa hiyo sadaka na yenyewe itoe kwa imani juu ya kile unachomwamini Mungu mwezi wa tatu. Apandacho mtu ndicho atakacho. Kuna watu mwezi huu wa tatu kuna vitu vikubwa vinaenda kutokea. Na kwenye ibada ya kuhitimisha maombi yetu ya mwezi wa tatu tutatoa nafasi ya shuhuda ili uone watu wenye imani zao vitu vilivyotokea. Sasa we andika KST, Mungu anakuambia sema, unaandika kavitus. Andika. Lakini kuna watu hapa naona milango ya kwenda China, huko Dubai ikiwafungukia kwa jina Yesu. South Africa mwezi wa tatu na kuona ukienda kwa jina la Yesu. Biashara yako mwezi wa tatu lazima izae faida. Na ukienda kwenye biashara isemeshe kwa imani kwamba nimeona hasara miezi yote ila sio mwezi huu. Semesha hiyo huo mwili wako, nimemeza vidonge miezi yote lakini sio mwezi huu. Kuna watu wananielewa? Haya, inua mikono juu ukiwa umekaa. Ukiwa umekaa. Yesu, Yesu na mwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu ahadi zake. Inua mikono yako juu kwa Bwana. Nataka ufahamu, unapotuona wengine tunaomba kwa machozi, ni kwa sababu kwenye familia zetu hatuna mtu wa kutusaidia isipokuwa Yesu. Hatuna mtu yoyote wa kutusaidia isipokuwa Yesu peke yake. Na ndio maana tuna juhudi ya kuomba ili tuone huyu Yesu aliyebadilisha maisha ya wengine akibadilisha na maisha yetu. Tuone huyu Yesu aliyeheshimisha familia zingine, tumuone akiheshimisha na familia zetu. Ukituona tunaomba kwa machozi ni kwa sababu tunataka na sisi tumesikia habari zake, lakini na sisi tunaomba kwa juhudi ili habari tulizosikia na sisi tuzione kwa macho. Na mimi nakutia moyo usichoke kuomba. Umesikia wengine wakishuhudia wema wa Bwana kwa masikio, saa inakuja ambayo hutasikia tu, lakini na wewe utaona wema wa Mungu kwenye maisha yako. Na maombi yangu ninakuombea leo, Mungu asikie maombi yako, aguse hiyo familia, aiheshimishe hiyo familia, ainue hiyo familia, ili na nyie mkashuhudie. Awatoe mavumbini, awaketishe na wakuu kwa jina la Yesu Kristo. Usichoke kuomba. Hata kama watu wanakuona kama unapoteza muda, wewe usichoke kuomba. Wao wana watu kwenye familia wanaweza wakaleta mabadiliko. Sisi wengine hatuna mtu yoyote yule Isipokuwa huyu Yesu wa Nazareti. Acha huyu Yesu abadilishe maisha yako na ya familia yako. Nyanyua mikono yako kwa Bwana. Mandere basaka. Sema Bwana Yesu. Nataka useme kwa imani kile unachoamini. Nitakupa nafasi kila mtu uombe. Sema Bwana Yesu, naomba unisaidie kutokuamini kwangu. Nimeangalia mazingira yakaniogopesha, yakanivunja moyo, imani yangu ikaroana na ikayumba, nikakosa muujiza. Mwezi huu wa tatu nimeamua kukuamini, wala sitaangalia mazingira. Iinuke milima, iinuke vita, haitaniogopesha, haitanitoa kwenye kile nilichoamini. Sema kwenye hii madhabahu, kwa imani nimetamka jambo jema na la baraka lizaliwe kwenye maisha yangu. Kwa jina la Yesu nimetamka leo kwa imani, mizimu ya ukoo haitanizuia mimi, haitazuia maongezeko, haitazuia baraka, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nyanyua hiyo sadaka juu na mkono mwingine juu. Funika macho, funika macho. Nataka tukemee mizimu inayokuogopesha, iliyokamata fikra zako. Ukiwa umekaa utaomba, omba kwa nguvu kwa dakika chache na tutakuwa tunamaliza, lakini kuna kitu kikubwa kinatokea.
Inua tu mkono wako juu kwa Bwana. Na nataka uamini kama ambavyo mwalimu ametuambia. Amini Mungu anaenda kufanya jambo. Ndio. Fatisha ya maombi. Ukiwa umekaa tu, usiangalie mtu mwingine. Ikiwezekana funika macho yako. Funika tu macho yako. Ndio. Sema kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, ninaingia katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaapisha, sema ninaapisha roho ya mizimu, roho ya uchawi, roho za uganga zinazozuia imani yangu, baraka yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Enyi mizimu mna masikio, enyi mizimu mnanisikia, achia, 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 achia imani yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Enyi miungu, enyi miungu, achia, achia, achia. Nyamaza tu kimya. Ndio, mizimu mmesikia, mizimu mmesikia. Kimya. Ndio, ninaona watu ambao wamezikwa makaburi ya kwao, makaburi ya kwao yamezika baraka yao, wamezika baraka yao, wamezika baraka yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya mizimu ya ukoo, haya mizimu, enyi mizimu mliozuia yule dada asiolewe, mmekamata biashara yake. Haya, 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 achia hiyo nyota, achia hiyo nyota, achia hiyo nyota, achia hiyo nyota, achia, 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 achia.
Ndio hayo makaburi, ninaona makaburi, ninaona makaburi yamemeza biashara ya mtu, yamemeza biashara ya mtu. Hayo makaburi, wewe kaburi, wewe kaburi uliomeza hiyo biashara, haya achia hiyo biashara, haya achia, haya achia, haya, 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 haya mizimu, haya mizimu, unaachia leo, achia hiyo biashara, achia hiyo baraka, achia. Ndio anatakiwa kusafiri huyo, anatakiwa kupandishwa cheo, anatakiwa kuinuliwa huyo mfanyabiashara mahali miungu ya ukoo imemkamata, imemzuia. Haya, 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 haya miungu, achia hiyo mama, achia hiyo mikono, achia hiyo mikono, achia, achia, achia. Yes, ndio, ndio. Kama wewe kaburi, wewe kaburi, wewe kaburi, wewe kaburi, umezuia baraka yake. Mwezi wa tatu ni mwezi wa ukamilifu. Haya, na kuamuru leo, achia, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Kila kaburi, sema kila kaburi lililokamata hatua zangu, hatua zangu, ili nisiendee hatima yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila kamba, sema kila kamba, kamba ya uchawi, kamba ya uganga, kamba ya laana, ninaamuru leo tarehe 1, ewe kamba, ewe kamba, ewe kamba unayeshambulia imani yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika, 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 katika. Ndio, inua tu mkono. Ndio hiyo kamba, ninaona kamba, ninaona kamba, hiyo kamba, hiyo kamba imekamata hatua zake. Anatakiwa kusafiri huyo, anatakiwa kuolewa, anatakiwa kuolewa, anatakiwa kuolewa huyo. Haya, wewe kamba, wewe kamba, haya, katika haraka, katika, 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 katika. Ndio hiyo kamba inaachia, hiyo kamba inaachia, imefunga mikono yako, imefunga mikono yako. Hiyo kamba inaachia haraka, hiyo kamba inakatika, hiyo kamba, hiyo kamba inaachia leo.
Yes.
Fire.
Yes. Kwa jina la Yesu. Nyanyua ya sadaka yako, sema Bwana Yesu, nimetamka kwa imani mwezi wa tatu, yale ambayo yameshindikana kwenye familia yangu mwezi wa tatu yatatokea, nitayapokea na mimi nayapokea kwa imani. E Bwana, ikubali sadaka hii, itakabali sadaka hii kwa jina la Yesu. Ninakataa roho ya visasi, roho ya mashambulizi. Ninajifunika na damu ya Yesu, na yale yote yaliyorejeshwa ninayafunika na damu ya Yesu. Kuanzia leo nimepokea kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema kwa